Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Hivyo ndivyo ilivyo wahubiri wa kwenye mitandao, au tuseme wahubiri wengi ambao wanapost clip zao kwenye mitandao. So unakuta mhubiri anahubiri, lakini kuna namba pale ya mchango ambayo inatembea tembea hivi, inatembea tembea. Wengine unakuta namba ya mchango inakuja mbele yako hivi. Sasa hayo mambo ndiyo nimewahi kuyafanya labda mara moja mara mbili, lakini ni kinyume na Biblia, ni kinyume na maandiko. Bwana kweli aturehemu kwa hilo. Ni kinyume na maandiko. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye anahubiri na anaweka mkono wake hivi. Anaweka mkono wake hivi. Ni sawasawa na kuhubiri na anaweka mkono wake hivi. Kama waga na taarifa kuhusu sehemu ya 10 nini, namba waga ninaziweka kwenye description. Kwenye description utakuta namba, au nitapost clip ya kipekee ambayo inaweka namba za sadaka, mambo kadhalika. Lakini eti tena niweke namba kwenye video yenyewe, ninaomba mtu hela hivi na hivi, hata kama ndio hizo ni hela ambazo zinaenda kwa huduma, I know, haijalishi. Cha msingi kwanza tulitoe neno.
Unajua, wahubiri tumekuwa wengi, wachungaji tumekuwa wengi, mitume, manabii tumekuwa wengi, na katika huu wingi wetu pia tumebeba makusudi au malengo tofauti tofauti. Tunaweza wote kutumia neno la Mungu, tukahubiri wote kwa kusoma maandiko matakatifu na kutafsiri neno la Mungu, lakini tunalitafsiri na kulihubiri kama neno linaloonekana na kusikika, ila ndani ya mioyo yetu kila mmoja anakuwa anabeba kusudi lake. Ukweli ambao hatuwezi kuupinga ni kwamba wako watumishi, haijalishi wana majina makubwa kiasi gani, wanafuatwa na watu wa aina gani, wanaangaliwa na watu wa aina gani makanisani kwao au mitandao. Wako watu ambao wanalitumia neno la Mungu si kama huduma peke yake, lakini neno la Mungu wanalolihubiri limebeba ajenda ya pili kama ajira. Kwao neno la Mungu, kwao utumishi wao ni kama ajira. Na nikisema ajira nina maana ya kwamba ni kama jambo la kubeba maisha yao, jambo la kubeba kula kwao, kuvaa kwao, kuishi kwao, kuonekana kwao. Yaani kazi ya Mungu kwao ndiyo kazi ya kuwapa mshahara, ya kuwapa mapato, ya kujibu mahitaji yao. Na walio wengi wamekuwa wakitumia kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 17. Tunaweza kusoma Luka sura ya 10 na mstari wa 7, anasema hivi, tunasoma: basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake. Na walio wengi wao wana underline, wanapigia mstari hapa, maana mtendakazi astahili ujira wake. Kwa hiyo wao wanaamini kazi wanayoifanya, huduma wanayoifanya ni kazi, na kama ni kazi lazima wale katika kazi hii ya Mungu. Na wengine wanasema makuhani walikuwa hawana urithi, kwa hiyo walikuwa wanakula madhabahuni. Kwa hiyo sasa lazima na wenyewe wale. Na wengine wanasema kwamba mchungaji wa kondoo ananyonya maziwa ya kondoo, anakula maziwa ya kondoo. Kwa hiyo kama Wakristo wanawasikiliza na yeye ni mchungaji wao, lazima anywe maziwa ya kondoo. Ya, kuna mambo mengine anaweza akachekesha. Ya, hapo ndipo palipo na sokomoko la neno la Mungu. Ni kwamba unaposema wewe ule ajira, upate ajira ya kazi yako, moja kwa moja utakuwa umelifanya, ukijitengenezea hivyo wewe utakuwa umelifanya neno la Mungu kuwa automatically kazi yako. Na sio mbaya kama neno la Mungu utalifanya kuwa kazi. Ni vizuri, sisi ni watendakazi, ni vizuri. Lakini jambo la kuelewa ni kwamba ukiwa mtendakazi, ukiwa mfanyakazi, anayekupa ajira sio yule ambaye unafanya kazi kwake, lakini anayekupa ajira ni yule ambaye amekuajiri wewe kuwa mfanyakazi, ndiye anayekupa mshahara, Nina maana kama hii hapa. Wewe umeajiriwa, umekuwa mwalimu wa kufundisha shuleni, ni mwalimu. Atakayekupa mshahara ama ujira wako sio mwanafunzi ambaye unamfundisha, hapana. Atakayekupa mshahara ni yule aliyekuajiri, ni shule iliyokuajiri ama ni serikali iliyokuajiri, ndiyo itakayokupa mshahara, serikali, sio mwanafunzi ambaye unamfundisha. Sasa ukiwa mwalimu ambaye unaonekana kusumbua sumbua wanafunzi wakupe hela kwa sababu unawafundisha, leteni hela tujenge darasa pale, leteni hela tununue mameza, leteni hela. Hata serikali iliyokuajiri itakufukuza kwa maana wewe ni mwalimu tapeli, kwa kuwa serikali ina bajeti yake ya kufanya mambo hayo unayoyafanya wewe. Wewe kazi yako ni kufundisha na kufanya majukumu mengine ulioambiwa kufanya. Kwa mfano huo ndivyo tulivyo mbele za Mungu.
Huduma hii ni huduma ambayo hatulipwi kupitia YouTube. Waga natumia hii kauli sana, labda mtachoka nayo. Hatulipwi kupitia YouTube, wala waga si promote sana mambo ya mchango nini na nini. Waga ninajitahidi nisi promote vitu kama hivyo. Unajua wahubiri wengi hawezi wakahubiri bila kuweka namba hapa, namba ya kuchangia hivi na hivi. Niliwahi kujaribu kufanya hicho kitu, lakini hakikuniingiaga moyoni. Ninaonaga kama vile ni utapeli fulani hivi. Ni kama vile unahubiri neno lakini unatarajia kulipwa. So ni kitu ambacho sipendagi kabisa. Yaani nihubiri neno kwa nia ya kulipwa. Na sio ya kwamba mimi ndo nachukua hizo hela, hapana. Hata kama inaenda kwa huduma ndio ninaelewa, lakini lazima tutoe kwanza neno. Hivyo ndivyo ilivyo wahubiri wa kwenye mitandao. Au tuseme wahubiri wengi ambao wanapost clip zao kwenye mitandao.
Tukiwa sisi ni wafanyakazi, maana yake mwajiri wetu ni Yesu Kristo, na yeye Yesu Kristo ndiye anayetakiwa kutupa sisi ujira wetu. Ujira wa kwanza, kwa maana malipo yetu ya kwanza ambayo yako pale yaliyo makubwa kuliko yote, ni uzima wa milele. Huu ni ujira wa kwanza. Lakini pia hata haya mengine ya duniani, haya Yesu anatuwezesha nayo. Aliuliza wanafunzi wake na akawaambia maeneo mengine, msibebe mkoba wala msibebe kile, msibebe mkoba wala msibebe kile, ninyi nendeni, yeye Bwana atawahudumia huko mnakoenda. Lakini Yesu hakuwaambia kwamba waanze kuombaomba. Sasa akifika sehemu kuhubiri aombe, mpaka watu wanatengeneza mafundisho mahubiri ya kuonyesha umuhimu sana wa sadaka. Yaani mtu akianza kuongelea habari ya sadaka nusu saa yote anapiga msumari. Akija kuongea habari ya mtu aende mbinguni dakika 10 mahubiri. Jumapili nyingine hivi, Jumapili nyingine hivi. Hatukuitwa kwa ajili ya hivyo. Sadaka ina umuhimu wake katika safari ya kwenda mbinguni. Sadaka ina umuhimu wake katika kutunza mali zetu. Sadaka ina umuhimu wake katika kujenga mahusiano yetu na Mungu. Sadaka ina umuhimu wake katika pia kumtukuza Mungu kupitia mapato yetu, kumsifu Mungu kupitia mapato yetu. Of course, hili ni jambo ambalo yule mtoa sadaka anatakiwa afundishwe, aelewe aina za sadaka ni ngapi, na kila sadaka ina faida gani, kila sadaka ina maana gani, kila sadaka kwa nini tunaitoa. Huyu mtoa sadaka huyu akishafundishwa hivyo, ndipo sasa ataanza kujibeba, ngoja nitoe sadaka hii ili nipate faida hii ya kiroho au ya kimwili, ngoja nitoe sadaka hii ili nijisogeze hivi na Mungu. Hiyo ndiyo kazi yetu watumishi, kufundisha Wakristo aina ya sadaka, faida na maana ya kila sadaka, wazielewe, alafu hali ya kutoa inabaki kwao. Tunaweza kuwakumbusha siku moja kwa sababu tuliambiwa tusichoke kuwafundisha, tutakumbusha. Sasa sio kama hii ambayo inafanywa sasa hivi na watumishi wengi. Tunayo malengo tofauti tofauti katika kutumia neno la Mungu. Tunatumia sote neno la Mungu, lakini katika hili neno la Mungu tumebeba makusudi tofauti.
Wako watu ambao mahubiri yao, yale mahubiri yao yapo kama product. Ni kama vile mtu kiwandani umetengeneza, umefunga maboksi ya sabuni na sabuni, hizo ndo product, kwamba unaamini ukipeleka sokoni lazima vikuletee faida. Kwa hiyo na kuna watu wengine wako hivyo kwamba mahubiri wanayoyahubiri, injili wanayoifanya ni product, kwamba anapoitoa lazima ile injili imrudie kwa faida ama kwa njia nyingine. Wako baadhi wako hivyo, hawezi kuhubiri bila yale mahubiri kuleta faida kwake. Ndio kama mfano wale wachungaji ambao tunawaona, unapomwalika wewe kabla hajaja, anakupa gharama zake zote unazotakiwa wewe uzijaze ili akujie. Anakupa utaratibu unaotakiwa ufanye wa kifedha, kama umwachie ngapi watoto, familia, anakupa ratiba yote. Hao ni wale ambao wanatumia neno la Mungu kama product, kama bidhaa zao za kuwaletea faida. Hao ni kundi la kwanza. Neno la Mungu kwao product, utumishi kwao product. Hawezi kuhudumu, hawezi kuja bila kukupa utaratibu wa kipesa unaotakiwa ujibu kwanza, alafu ndo waje.
Kwa kuwa hakuna siku Yesu alihubiri na akawa anaweka mkono wake hivi, au hakuna siku ambayo Yesu alihubiri na kibao cha mchango hiyo. Lakini huyo ushauri usibaki na wewe kisa moyo bado haujafunguliwa kupitia maombi. Maombi ni silaha ya kukufungua wewe ili uwe unapokea kile ambacho Mungu alikuwa kweli amekuandalia kwenye njia yake sahihi. Yaani sio kukipokea labda nusu au nini. Mungu lengo yake ni ya kwamba upokee kile ambacho amekuwa amekuandalia kwa ukubwa, yani kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia wako watumishi wa pili. Lakini pia wako watumishi wa pili. Watumishi wa pili na wenyewe wanatumia hili neno la Mungu, hasa wale watumishi wa mitandaoni wanatumia neno la Mungu kama content. Content maana yake nini? Ni product, lakini kwa upande wa kimtandao. Kwa hiyo tunamuona anahubiri sana mtandaoni, anaongea sana mpaka anatoka jasho, anaongea kwa hisia, kwa misauti yote anaweza kuongea, lakini yale mahubiri yake yeye kule mtandaoni hahubiri tu kwa sababu ana nia, ana wito na ana shauku ya kuhubiri. Yeye anahubiri kwamba nina siku wiki hivi sijaweka video kwenye YouTube yangu, wiki sijaweka video kwenye YouTube yangu, isije kuwa imepoa, nisije kupoteza viewers, nisije kupoteza watu wanaonifuatilia. Ngoja natakiwa nifululize kufululiza ili nipate watu wanaonifuatilia sana. Kwa hiyo huyo anapokuja kuhubiri, hautajua lengo lake yeye ndani amebeba nini. Utaona fulani anahubiri bwana, fulani anahubiri kila siku bwana. Lakini kumbe mahubiri yake yeye sio kuhubiri, lakini anaweka content kwenye YouTube yake ili asipoteze views. Bwana tusamee. Wako wanaofanya hivyo, lakini pia wako wanaohubiri kwa maana ya kumaanisha kabisa kwamba lazima nihubiri ili injili wafikie watu wengi dunia, na wengine wanahubiri ili waweke content zao kwenye YouTube. Hawa utajuaje? Ndio wale ambao unaona matukio mbalimbali wanafanya, ukiangalia title zao wanavyoandika tu title zao, akihubiri title yake anayoandika, vitu vipicha picha anavyoviweka weka kwenye mabao, bango ile cover ile picha ya mbele, vitu vile vitu vile anaviweka ili kuleta mvuto, mtu avutiwe kwenda kuangalia, kwa sababu anataka views. Anaweka vitu vikorombwezo, mtu ukiona ile picha pale juu, ukiona kuja niangalie kuna nini huko, anatafuta views. Wako wa aina ya pili ya namna hiyo, anatafuta views. Na hao hao ndio utakuta wana hii tabia ya mchango wako hapa, lazima uone mchango. Ataomba mchango, si mtu wa views. Akipata views manake si YouTube anataka imlipe imlipe imlipe, haina shida, anaweka pale. Yaani anataka YouTube huko anakula za YouTube, lakini pia huko nako anakula za kuchangiwa changiwa. Wako namna hiyo. Wa pili hao. Lakini wako pia watatu, aina nyingine na watu wengine watatu. Watu wengine watatu wanahubiri mtandaoni, Lakini pia hata makanisani na kuchukua mahubiri yao yapelekwe mtandaoni, yasiishie tu pale makanisani. Ina maana sasa hivi wote tumehamia mtandaoni. Lengo si tu watu wasikie duniani kote. Ni kweli watu wanajua Watanzania wamezagaa sasa hivi wako sehemu mbalimbali, Wakenya wako sehemu mbalimbali, Waswahili wamezagaa Ulaya, Marekani, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo pia wako watumishi wengine wameona huku mtandaoni huku ndio kuna sadaka nyingi, kwa maana kuna watu wako Warabuni, Marekani, Ulaya. Juu Mkristo, ukipata Mkristo wako wa Ulaya akikutumia $100, yeye ataona ya kawaida, lakini kishafika TZ hela nyingi kabisa hii. Kwa hiyo unakuta huko mtandaoni huko wanatafutwa watu huko ili watoe pesa huko. Yaani kuna watu, kundi la tatu linatumia mtandao kwamba ili kusaka pesa za Wakristo, watu walioko maeneo mbalimbali duniani. Wapo watu wa namna hiyo kabisa, na hivi ninavyoongea wananisikiliza na wanaamini katika haya maneno yangu. Hilo ni kundi la tatu hilo. Hilo ni kundi la tatu, kutafuta pesa za watu mtandaoni walioko huko na kule. Sasa hawa utawajuaje hawa? Pamoja na kwamba ni watumishi wa Mungu, wanahubiri vizuri, ni watumishi wa Mungu, wanafanya mambo mazuri ndio, lakini tamaa ya fedha iko ndani yao. Utawajuaje? Ndio wale utaona mtu anahubiri anahubiri, ameshatengeneza na group WhatsApp lake tayari. Sijasema mtu ukiwa na group WhatsApp maana yake, ukiwa na group WhatsApp maana yake umeshakuwa wa kutafuta pesa. Nenda uangalie ndani ya ile group WhatsApp kunafanyika nini. Utakuta safari zote za mtumishi kwenda sehemu kuhubiri Injili ndo anaweka mle. Watu wa Mungu tuchangie ili tubarikiwe. Watu wa Mungu tuchangie ili tubarikiwe. Tuna safari ya Injili ya tusafiri, usafiri na mimi katika Injili. Bwana, sasa aliyekutuma si Yesu Kristo? Si Yesu ndo amekwambia nenda ukahubiri Injili kule? Na yeye aliyekutuma nenda kuhubiri Injili si atakupeleka? Yesu aliyempeleka Yona na samaki akampeleka, atashindwa kupeleka wewe? Sasa hivi kuna ndege, kuna meli, vitu vyote vipo. Inawezekana tuambie, nina safari ya Injili, watu wa Mungu, ninaenda sehemu fulani, tusaidiane maombi. Ukisema tu hivyo, hata kama nauli au ila tu kusema tuna safari ya Injili, watu wa Mungu, tunaenda sehemu fulani, tuombeane ili kazi ya Bwana itukuke huko. Bwana atagusa mioyo ya wale watu uliowaambia, na Mungu ndiye anajua amuone nani na nani ili akupe akuwezeshe. Kweli hauna, lakini Yesu anajua nani akuwezeshe katika hilo. Sio jamani haijaenea, watu wa Mungu, jamani haijaenea, tuchangie kidogo, chochote ulichonacho Mungu atakubariki, nitakuombea baraka. Kwani jamani, kwani mimi ndo nimekutuma uende? Si umwambie mwajiri wako aliyekupa hiyo mission ya kwenda. Tupunguze watu wa Mungu namna ambayo tunatakiwa kuendesha kazi ya Mungu. Tupunguze vimbwembwembwembwe fulani fulani ambavyo vinaweza kutufanya ile heshima na uzito wa neno la Mungu ukapungua ndani yetu. Kazi ya Mungu ni nzuri na Bwana ametuahidi kuwa pamoja nasi. Amesema tutakula, amesema tutakunywa, amesema tusihangaikie maisha yetu, kwa maana yeye anajua namna ya kutuhangaikia, na yeye ndiye anayesema na mioyo ya watu. Tusifike mahala watu wakatuona sisi ni watumishi na wachungaji wa mishahara, wachungaji wa masadaka. Sio vizuri. Tufundishe sadaka na faida zake, lakini tuache Mungu aseme na mioyo ya watu ili kuzitoa. Mungu akubariki sana. Mimi ni Makemsi Swedi, naye ni DC Connect, The Man Shepherds.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.